Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Ah. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Ah.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka. Simba mnyama, mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTVTanzania.
Mimi natamani kuongea na Juma kama mfanyakazi wa ICU sasa, au sio bana? Kuna story ambazo zinafanya vizuri sana kwenye masikio ya watu kusema Dida Shaibu ndoa yake tayari ishaingia doa. Juma, tuambie ukiwa kama ICU, usiongee kama mshikaji wako unafanya kazi Wasafi.
Sasa ni mzungumziaje Dida? Natakaje
Hii story ya Dida kusema kaachika, kuna ukweli wote kama Dida kaachika?
Dida hajaachika, Dida kaacha. Jamani, Dida kachoka. Dida amemfika hapa. Kachoka, kaomba talaka yake, kaondoka. Mimi na wewe hatufahamu kwa sababu ya ndani hatajua, ya ndani yana mambo mengi. Unaweza ukaishi na mtu kwa ndani ya uchumba miaka chungu mzima. Lakini ndoa tu kuna vitu vinakuja vinabadilisha. Yaani kama kuna ibilisi anaingia ndani ya ndoa. Umeelewa vizuri, kuna akili fulani nyingine inakuja. Kwa hiyo mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo watu wanaongea tu, Dida kaachika, Dida kai kwa mwanaume. Huwezi jua, sio kwa sababu Dida muongeaji. Alafu watu wengi hawajui Dida. Dida kwenye radio anaongea. Akija hapa sasa hivi bubu yule.
Kabisa.
Nyie mara mwisho kumfanyia Dida interview lini?
Mwaka juzi.
Mlimfanyia mwaka juzi?
Mwoga sana.
Sasa Dida sio muongeaji, unaweza kumpiga hata vibao. Yaani hivi anakuangalia tu hivi. Lakini ukiwasha mic anajua ile ndio kazi yake inamuingizia pesa. Basi Dida hana matatizo. Kwanza Dida ana heshima kwa wanaume. Dida kuachika jambo la kawaida.
Ni kawaida yake.
Dida Sio kawaida yake, wewe shika adabu yako mtoto. Dida kaacha. Dida yeye kataka ndoa, hivi anasubiri talaka yake Dida, apewe talaka yake sasa. Si bado mpaka kwa miezi mitatu kwanza, si miezi mitatu usipohudumiwa na mwanaume ndio unaenda BAKWATA wanakuhudumia sasa, wao ndio wanatoa talaka. Kwa hiyo bwana bibi Dida anasubiri sasa yupo South Africa. Anakula pension.
Pension.
Yes, mjane yule saizi.
Mpo likizo, right?
Tupo likizo saizi. Ipo South Africa anakula bata. Kwa hiyo akirudi huko anakuja na nguvu, energy mpya. Mwakani mwezi wa 6 Dida nampa mume Ndoa.
ndoa.
Yaani Dida yeye ni, yani ya Dida wewe olewa tu, tutachanga mama. Tupo kwa ajili yako.
Huyu wa safari umemtafutia wewe.
Huyu wa sasa hivi huyu namtafutia mimi. Olewa mama. Una nyota, maana nao kuolewa ni nyota. Una bahati. Kuna wanawake wazuri wanasaga lumba kwa kina Gigi, mbavu zinawatoka. Ya. Kuolewa olewi. Olewa Dida. Akiachika, kwani wanaume umeisha? Wanaume wapo Dar es Salaam wengi. Sema tu kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya. Mimi nasikitika sana. Bora sasa hivi dada zangu wote watafute vizee huko vijijini. Dar es Salaam hakuna. Hakuna bonde vijijini huko mikoani ukahangaike. Mna lingine?
Hamna kazi.
Shughuli hamna.
Shughuli hamna.
Te, chips mayai nyingi. Kigoma. Kigoma. Nipo zangu Kigoma na kula mawese, kuna migebuka. Sitaki shida.
Unajua sisi tunakushukuru.
Asanteni sana jamani.
Kigoma au sio?
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Ah. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Ah.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka. Simba mnyama, mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTVTanzania.